Bwana, hapa ndo kiwanda cha muziki wa kwetu Uswazi Uswahilini. Muziki wa singeli unaopata hapa kwa ukubwa zaidi, mchiriku, mnanda, kibati, vyote ndani ya kibati cha Uruguai hapa hapa mpaka 5 za usiku. Bwana, tumejiunga pia na msanii mwingine.
Naam.
Tayari yuko hapa na tunakukumbusha, nenda kwenye mitandao yetu ya kijamii pale, andika The One Ebi ama I am Hulilo, kuna kile kidude cha chini pale.
Mm. Mm. Mm.
Ama ukaenda pia kwa DJ Mrisho ukapata pia flavor zote za kwake.
Mm.
Hii ndio kibati bwana za kwetu Uswazi Uswahilini.
Mm. Noma sana.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh kama kawa.
Barida? Bwana, karibu sana mjengoni.
Asante bro.
Hii ndio kibati bwana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa hapa kwenye kibati?
Kabisa kabisa. Eh?
Fresh eh? Au kibaridi ndugu yangu?
Yeah, najisikia vizuri bwana kuwa hapa.
Yaani hapa kama nasikia baridi mwenzio hapa.
Bwana, humu ndani kama tupo nanio vile Ulaya.
Nasikia baridi mwenzangu, mimi nashindwa kuongea hapa bwana. Bwana, sawa. Unafanya muziki wa singeli?
Yes.
Unapiga ladha ama unapiga bakora?
Ladha.
Ladha. Asante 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 wadhamini.
Safi, wazee wa ladha. Wanakuita nani babu?
Seneta Kilaka.
Wewe Kiraka.
Seneta Kilaka. Noma sana. Hivi kuna maseneta wengi unajua eh? Eh? Seneta Kilaka, niambie mwanangu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko mzuka mwingi?
Yaani vibe kama lote.
Okay, safi sana.
Hatari.
Safi sana, safi sana. Una management eh?
Naona
Yes, anaitwa Soja wa Brazil ndo management yangu.
Mm.
Ndo Brazil.
soja wa China wala kipunguni.
Yeah, wa Brazil.
Ni Brazili.
Eh, sawa sawa.
Yes.
Hivi kati ya wewe na meneja wako au management yako, nani ambaye anamnufaisha mwenzake?
Ndio.
Anakuwa source of income. Yaani ndo anakuwa chanzo cha mapato.
Wote sisi tunanufaishana.
Manufaishana.
Kwa sababu sisi tushaunga kikundi, umeona bwana, mimi meneja wangu, DJ wangu na baadhi kuna watu wengine nyuma yetu pia wanasupport.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunafanya kitu kwa ushirikiano na shida yetu wote tupate.
Mm.
Kwa hiyo hamna mtu anayenufaika sana wala anayenufaika kidogo, wote tupo katikati.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Safi sana. Ndio muziki unavyotakiwa hivyo. So unapata kila siku wewe tu.
Yeah. Mm.
Tupate wote.
Mm.
Kwenye asilimia ikoje? Maana kuna 100% pale mnagawana gawana vipi hapo?
Mimi na meneja wangu tumeandikishana pasu kwa pasu.
Mpungo unapoingia. Pasu kwa pasu, 50 kwa 50.
Yeah. Yeah, meneja wangu ana noma, mzungu.
DJ mnampunguza kidogo.
Eh?
DJ mmempunguza.
DJ. DJ yupo naye ana kipato.
Kwa hiyo DJ naye asichukue pasu kwa pasu mwanangu.
Na DJ. DJ naye hela anapata, si unajua?
Sasa napiga mzigo, maana unajua bila kuarusha yeye na mabiti yake pale.
DJ hela anapata ila si unajua? DJ hela anapata kwa sababu DJ ni wa kwangu mimi. DJ asaini mkataba na management.
Mm.
Ina maana mimi ndo niloingia na management yangu mkataba. Kwa hiyo DJ yeye bosi wake mimi.
Mm. Mm. Okay, ex wangu unaionaje? Inakwendaje mwendo wake?
Ex wangu huko mtaani ndo habari ya mjini.
Eh?
Yeah.
Afu hapa kama kuna ma XX wengi, yani nimesikia ex wangu mara sijui nani, au ndio imeamua kutrend yani ex wangu, ex wangu, ex wa yule, mara hivi mara vile.
Yeah. Na tunataka pia kufahamu hapo hapo kwenye ex wangu.
Eh? Mm.
Ukubwa wa ngoma ulivyoitoa mara ya kwanza iliendaje, na mara ya pili ilivyokuwa requested, ulivyopata message kutoka kwa Mobeto kwamba bwana Senator, mimi nataka tufanye hii ngoma.
Ndio.
Hem, tuambie kwanza ilikuwaje kwenye ukubwa wa ngoma yako tangu ulipoanza wewe kama wewe kwanza, alafu na baada ya kufanya na Hamisa.
Yeah, wakati mimi nimetoa ngoma ilikuwa ni kali na ilikuwa imepokelewa, lakini sio kama ilivyopokelewa kwa Hamisa, kwa sababu Hamisa ana mamilioni ya watu.
Mm.
Sio maelfu, ana mamilioni. Kwa hiyo lazima kuwe kuna utofauti
Mamilioni.
Mm.
Okay.
baina yangu mimi nilivyoachia nyimbo na Hamisa.
Mm.
Okay. Lakini baada ya kutoa ngoma ikawa kubwa zaidi.
Yeah. Nilivyoachia ngoma na Hamisa, dakika tu mtaani nasikia vurugu, simu kibao.
Mm.
Simu kibao hadi mwenyewe nikashangaa.
Hatari, hatari. Lakini
Hivi ngoja kidogo. Nani ambaye alianza kumunani mwenzake kati ya wewe na Hamisa? Nani ambaye alianza kuonesha?
Sasa unaona hicho kitu, mimi nilitaka nije na Hamisa leo ndani.
Eh. Eh.
Sema kwa sababu Hamisa hayupo kidogo, ila na imani natafuta siku
Ndio.
Uje naye tena.
nikiwepo naye hapa ndo nataka tuzungumzie vitu vingi kabisa.
Kibati bado kipo, bado kipo. Kwa sababu wengi wanauliza ilikuwaje, ulitafutwa, ulimtafuta ama ilikuwaje?
Mm.
Leo mafansi zangu niweke tu kwenye fumbo, ila siku nikija na Hamisa mundani
Ndio
Mm.
na tutamaliza kila kitu.
itajulikana. Okay.
Mm.
Ndio.
Na kuna hili swala kwamba wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu Hamisa tumemfahamu kwenye Bongo Flava, Baada ya kufanya na Senator hapa tukamkaribisha kwenye Singeli na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm. Yes.
Imefanya poa sana.
Kabisa.
Tunamshukuru sana kwa kuja kwenye Singeli na ngoma imeenda mjini kweli kweli.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini sasa kuna hili swala kwamba inaonekana sisi ndo machambo, yani wasanii wa Singeli sasa inaonekana ndo machambo kwa ajili ya kuweza kuwapeleka mjini wasanii wa Bongo Flava. Hii kwanza unaichukuliaje?
Hamna bwana, unajua mtu kama Hamisa ukisema mimi ndo nimempeleka mjini sio kweli, kwa sababu yeye kaenda mjini kabla yangu.
Ni kweli hatukatai. Lakini ukiangalia kwenye ulimwengu wa singeli, bila
Kwenye ulimwengu wa singeli.
Ndio.
wewe angeenda mjini.
Yani kwenye singeli kwa sababu yeye sio mwenyeji. Umeona bwana, yeye katamani kufanya, yani sasa wewe utoke huku uende mahali alafu wewe sio mwenyeji, kuna sehemu unahitaji ujue. Sasa upajui lazima si utauliza. Kwa hiyo Hamisa ilikuwa kuingia kwenye direct tu hivi kwenye singeli kwa yeye peke yake afu hajawahi kufanya ni ngumu, ila kwa sasa hivi kashafanya na mimi na kajua vitu vingi kupitia ile ngoma, challenge nyingi. Kwa hiyo na imani hata akitaka kufanya peke yake sasa hivi itakuwa ni rahisi tu.
Tumezoea kuona wasanii wachanga wanafanya kolabo na wasanii ambao wameshatoboa tayari,
Okay.
Ndio.
lakini mwisho wa siku kunakuwa kuna makubaliano fulani kwamba bwana, hii ngoma ni ya kwetu wote, au vipi?
Yeah.
Hii ngoma ni ya kwetu wote, kitakachoingia tunagawana pasu kwa pasu. Hii ikoje kwako wewe na Mobeto?
Mimi na Mobeto ni fresh kwa sababu Mobeto meneja wake aliongea na meneja wangu, na sisi kuna percent yetu ambayo tumechukua, isipokuwa ndio kikubwa.
Kwa Hamisa kikubwa kimeenda kwa nani?
Kikubwa lazima kitakuwa kwa Hamisa, ila na sisi tumepata kwamba unajua mtu nao unaangalia tu umepata, kwa sababu Hamisa ndo kafanya vitu vingi kwenye ile nyimbo ya pili ambayo remix. Kwa hiyo hatuwezi kusema eti sisi tuchukue kikubwa wakati yeye ukubwa ndo kautengeneza yeye. Kwa hiyo sisi tulichokipata tumeshukuru Mungu. Alhamdulillah, na pia katufanyia mambo mengi na tumezidi kupata njia kwenye mziki. Kwa hiyo hilo letu alhamdulillah.
Kwa simu zinaingia ingia sana za show.
Eh bwana.
Nyingi sana mpaka tunachoka.
Asante, asante.
Eh bwana.
Nyinyi mliuliza kwamba ex wa
Ndo mziki utakuwa. So sasa unataka wewe meneja tena ndo ujifanye kwa vile ndo meneja.